Nyumba uliniambia ni 16,500, ni ukweli? Na nililipa hiyo, nikakulipa na deposit, nikakulipa 34,000 yote. Na nimelipanga hizo miezi zote nimekuanga.
Kwani deposit ya nini?
Mbona unataka tena nilipe na nimefanya kukalia pesa yenye ingesimamia tu rent.
Okay.
So nikulipe 16,500 kwa nyumba yenye sitakaa hii mwezi.
Bombastic side eye.
Hii rangi itachukua shilingi ngapi? Ni chupa ngapi ya rangi?
Ile chupa.
Eh.
Eh.
Na nikukulilia na kulilia.
I'm not okay.
Na kutakuwa na statement ya kusema fundi alilipwa hii na rangi ikakuwa kiasi hii na hii ndio utarudishiwa.
Yote utaandikiwa. Yote utaandikiwa.
Si utaniandikia 300 kwa check?
300.
So guys, me nimecome to one realization in Nairobi. Just one conclusion, manze. I've been like trying to find out like mbona hao malandlord hawarudishange deposit. There is no single landlord in Nairobi anaweza kukurudishia deposit. And you wonder why. I just don't understand. Mi nimekuwa kama kwa nyumba saba sahi Nairobi and there is no single landlord ashairudisha deposit. I don't know why. Eh? They'll give you excuses, oh, we tunapaka rangi, tunaziba mashimo, but surely itachukua hizo pesa zote za deposit. Eh? So what I did, there is a time before I came to this house yenye niko sahi, I managed to record my previous landlord. We were having some scuffles because he couldn't return my, he actually wanted me to pay for the house that I would not stay there for that particular period of 1 month. Juu mimi nilikuwa nimemwambia sasa juu nimekalia deposit, I'm not going to pay anything, and he said no, it's not going to happen. And believe me, it didn't happen. Nilimpea do zake, nimekuja kwa this new building. I know that's the norm. That's what they do. That's how they solicit money from Kenyans. I just don't know, man. So if it iko very dramatic, iko very like you like it. I need you to check it out. It's just baada ya hii video utaiangalia hapo hivyo. It's just madness, manze.
Twende. Kila pahali wanafanya hivyo. Hata unaona kama ile nyumba iko pale.
Eh.
Sema utahama kesho.
Eh.
Ndipo sio rudishaji.
Mbona usirudishe deposit ya mtu?
Sio mimi.
Eh.
Unaona mahali nakaa saa hii?
Eh.
Nikiambia sasa kwa sababu nilikuwa hata niko na nyumba hapa.
Eh.
Kwa sababu sikumwambia kitambo.
Eh.
Nilibidi nikae huko mwezi mwingine, wanirudishie deposit yangu.
Cheki, nyumba uliniambia ni 16,500, ni ukweli? Na nililipa hiyo, nikakulipa na deposit, nikakulipa 34,000 yote. Na nimelipanga hizo miezi zote nimekuanga.
Kwa deposit ya nini?
Mbona unataka tena nilipe na nimefanya kukalia pesa yenye ingesimamia tu rent. Na nimekwambia hiyo nyumba iko bado ni nyumba mpya, so si ati imeharibiwa anywhere. It's very spotless clean.
Hiyo mambo tuache.
Mimi tu nataka kuelewa juu si ati hata kuna mahali nilisign or anything.
Si nilikuwa na mtu. Ni kweli.
Kulikuwa na mtu?
Hapa.
Eh.
Hii si nyumba ilikuwa na mtu.
Eh, si mtu amehama jana.
Hata alileta shida toka jana usiku.
Eh.
Akasema hatalipa pesa. Ukikosa kupaka nyumba rangi ya mwingine atakuja kupaka. Niambia atakuja kupaka. Hata paka. Mwingine akuja atapaka.
Eh.
Mwishowe mtu akuja kuangalia nyumba akasema hapana. Imechafuka. Hiyo itapaka kila pahali.
Lakini mzee, mimi nataka tu kuwe honest na mimi eh.
Ah, biashara, biashara.
Kwa
Hebu nikwambie kitu moja.
nini hukuniambia ile siku nikiingia ya kwamba kuna mambo kama hii itafanyika ati hautarudishiwa deposit juu singeingia hapa.
Management ya hebu nikwambie kitu moja.
Singekuja hapa. Walai, mbona hukuniambia hizo maneno hiyo siku ya kwanza?
Tuseme utarudishiwa.
Eh.
Ile pesa itatumika kupaka rangi, balance yako.
Eh.
Hivyo tu. Si hata unasema ati mtu anachukua
Sasa si useme basi hiyo rangi itachukua shilingi ngapi? Ni chupa ngapi ya rangi?
ile chupa.
Eh.
Eh.
Hii.
Chupa.
Si ni hii baketi?
Gani?
Hii baketi ya rangi.
Unaona kama huyu fundi akipaka rangi, lazima tuasesea tuambie ametumia rangi yako.
Eh.
Rangi kiasi gani.
Juu hapa na milango. Ni story kidogo sana. Simesema ulipa nyumba tarehe 10. Siwezi ng'ang'ana kwa sababu inaonekana ulipa tarehe 10, hata wewe sama tarehe 10 kweli. Lakini pasi zangu nasema hata uone nitaingia. Sio mwenye niambia utalipa tarehe 1.
Kitu imehappen, mambo hufanyika bro. Na kitu tu imehappen hapa ni mi huku niambia nikiingia.
Nakuuliza. Sasa nitaambia nakuuliza, uliingia nyumba ikiwa safi.
Mi nimekwambia singeingia hapa. Eh. Very clean na hata saa iko very safi kabisa.
Hebu nikwambie kitu moja.
Hakuna kitu imeguza ukuta.
Hebu nikwambie kitu moja.
Eh.
Uliingia nyumba ikiwa safi na ulipenda juu ya usafi yake.
Eh. Eh.
Kama huyu tuseme huyu, hii nyumba iko na spot kidogo kidogo na haishine kama kitambo.
Eh. Eh.
Mwingine akiingia hata paka rangi kwa sababu hata wewe utamuuliza.
Eh.
Itabidi hii nyumba itakuwa pesa siku moja ipakwe koti kama tatu.
Eh.
Ni kweli wiki ama uongo? Hata itakaa mwezi.
Eh.
Nakuuliza swali moja.
Eh.
Si umekaa hii mwezi wa Juni umelipa?
Eh. Eh. Bado na si nimekalia ile deposit yenye nili eh.
Nakuuliza ni rangi utapaka na nini?
Ni sawa na ndio nimekwambia tunaweza come up with a solution, tuseme rangi itakuwa ya shilingi ngapi basi. Hiyo itakuwa fair on my part juu mzee hakuna kitu ulinisainisha mimi.
Sasa ukitumia hiyo
Mimi sikusaini anywhere na ningejua walai singekaa hapa. Ningekuwa nimetafuta kwingine. Eh.
ulikuwa umeniambia juzi na juzi ingie ni pesa unatafuta.
Eh. Eh. Ni ukweli. Hapo sikatai.
Ngoja kidogo.
Mm.
Sasa usiseme ati wewe ukipata ngoja kidogo.
Mimi nikihamia hapa. Mm.
Huwezi sema ati wewe ukipata shida unakuja kuangalia ile mambo itakusaidia kwa sababu ati unasema uikalia deposit na kuuliza swali moja.
Mm. But sikiza my brother, sikiza my brother.
Kuuliza swali nyingine.
Pia wewe ni human being.
Kuuliza swali nyingine.
Eh.
Huyu mtu si wetu.
Eh.
Hata sio kabila moja. Ni kweli nani? Wewe ni wetu. Tulijuania Nairobi kasi.
Mi nataka usikie hii scenario.
Ngoja kidogo. Tulijuania hapa Nairobi. Hii kampuni ya rangi sio yetu.
Eh.
Kila kitu sio yetu.
Eh. Lakini nataka niongee na wewe kitu moja.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Mm.
Hii vitu tunanunua, tunaandikana inapaka rangi.
Mm. Mm.
Hakuna kitu yetu hapa. Eh?
Mm.
Sasa nawe unaingia kwa nyumba, unakuta nyumba safi, unaona nyumba ni safi, unalipa unaingia.
Mm. Mm.
Unaingia. Kwa nini uliacha vile ilikuwa safi? Hata wewe unasema tutoke. Tuingie kwa
Lakini unajua ilikuwa makosa kutonisainisha mzee.
sasa hakuna mtu amesaini, lakini mtu saini, watu watasaini.
Mbona hukunisainisha kusema hivyo?
Hakuna mtu amesaini.
Ningejua hizo terms mimi singekaa hapa.
Ni kweli. Sasa hadi mpaka ni 6B 6B sasa sawa.
6B iko hapa juu. Eh.
Ile hapo chini. Kuna hata kuna jamaa biki wanachunga kidogo.
So okay, mi kitu mimi nimeelewa.
Unaona ile kuja.
Eh.
Unaona jamaa ni mngwana.
Eh.
Ni unaona mlikuwa mna mpaka 5J. Hiyo jamaa ni mngwana na Okali mkabila gani? Okali kabila gani?
Nilikuwa na anaitwa nani?
David Okali.
Okaji.
Okali.
Okaji ni Mjaluo.
Hiyo jamaa ni mngwana.
Eh.
Alihama, nikamuuliza sasa ukihama ungeniambia ukitoka ile masaa angetoka kwa sababu alikuwa na vitu.
Eh. Eh. Ukitoka. Eh. Eh. Eh.
Akaniambia saa hii ni kazi kwa sababu alikuwa ameniambia atahama.
Mm.
Lakini akahama na lakini niambia tu mtu asihame tena. Nikamuuliza sasa deposit yako utafanya nini? Akaniambia nilidunga dunga mashimo huko hata sitaki deposit.
Mm.
Na nitapiga simu utasikia.
Mm.
Okali mwenyewe akaniambia hataki pesa. Hataki pesa. Nikamwambia Okali, tutapaka rangi hiyo mashimo tudunge, si ulipaka rangi jana.
Mm.
Ile itabakia ni yako. Amenipigia usikie. Hiyo ndio niona.
Uko sure hizo pesa zitafika mzee?
Nakuuliza.
Wapi hiyo mahali inasema pesa utarudishiwa? Mimi sikusaini kitu kama hiyo pia. Ni juu at least terms za nini ungeniambia, terms za kuingia kwa hii nyumba.
Hata hebu
Si ni hivyo bro? Ndio nikae nikielewa like kumbe hii nyumba ukikaa hivi na hivi, hivi ndio utaibiwa pesa zako juu hizo utafanya kuchukua rangi, utafanya kuchukua maybe kuziba holes zenye mtu alidunga, lakini pesa ngapi itabaki na utamrudishia?
sasa nakuuliza. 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 Nakuuliza.
Eh. Huyu mwenye alilipa ulimrudishia?
Hata hii haijarudishwa. Hata hii haijarudishwa.
Na uko sure utamrudishia kenye itabaki?
Na Niko sure. Kwani utaipa watu ngapi hivi?
Itakuwa shilingi ngapi itabaki hapo? Tuambiane tu ukweli.
Sasa ukiambia,
Ni sawa, nimekubali by the way, kazi yenyewe ya kupaka rangi hata nimejionea iko sawa, ni kitu vizuri sana. Na kama we can get in a eh.
hebu nikwambie, hebu nikwambie kitu moja eh. Huwezi anza kuimba, huwezi jenga nyumba kama hii. Kazi yako ni kufikiria ule watu pesa yao, uende mbali kweli. Utaenda mbali. Hmm? Utai hebu okali hiyo.
Kuenda pale unamaanisha sasa
Utaenda mbali hiyo pesa ya watu. Ni kweli wiki? Utaenda mbali. Ama huyu apake rangi, mwambie yule alikuwa kulipa pesa ngojea.
eh.
Kesho utakuja.
Unaweza kuja.
Basi kuja. Basi kuja. Tuwafonjeni. Hii huwezi kuja nikwambie.
So unani advise aje sasa?
Sasa ni hivyo tu.
Nilipe 16,500 yote?
Yote utalipa. Ngoja ifanye.
Wa?
Hey.
Mm? Mzee, mimi nilikwambia, niliambia mzee kitu moja, mimi nimekuwa kazini.
Hebu tuseme unajua kuna
Siwezi kuja kusema nalipia nyumba ya 16,500 kama sijui my future. Kazi imeisha. Wewe umeona hizi mambo na ma protest venye zimefanyika, sijaweza kuweza kulipa rent na nimekuelezea tu like kazi iliisha. Jana nimeenda, uliniona hata na barua ya kwenda kutafuta kazi. Sijafanikiwa. Mtu alikuwa amenipromise nitapata kazi lakini sikuweza kupata.
ah, so ni kweli.
So kuwa human saa zingine unielewe tumai hata hizo pesa zenyewe nitatoa wapi?
Nakuuliza ngoja, hapana, hebu nikuulize. Nikuulize swali moja. Nikuulize swali moja.
Eh? Si unifanyie tu hesabu niku eh?
Just sasa jiulize hivi wewe.
Eh.
Kwa mfano, hii nyumba imejengwa na mkopo.
Eh.
Eh? Kazi yako hapa ni kusikia huruma ya watu unawaambia enda. Na benki itakuja hapa ngoja ipige itauza nyumba.
It's not about huruma.
Ni kwani mama? Ndio nasema mzungu usi don't mix friendship with business.
Business.
Ukisifanya hivyo kwisha. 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 Ni kweli magogo? Ni kweli magogo? Ndio nakwambia yeye anaitwa Okari.
Mzee,
Pesa yake ita.
mzee hapo uko na point lakini hujanisikiza hata kidogo mimi.
Ni kweli nakwambia. Sasa nitasikiza sasa nitanganya yule. Hiyo sisi tunafanya kazi hivi.
Najua. Najua ndani kukulilia na kulilia.
Kuna ile iko hapa, nikwambie kitu moja.
Eh.
Friendship na biashara nyingine.
Eh.
Hiyo ni kitu kingine inaitanga short.
Lakini si friendship, ilikuwa tu kuomba.
So,
Eh.
sasa tutaomba namna gani?
Nilikuwa nataka tu kuomba kama ndugu yako.
Management inasema hivyo. Huyu ni mtu alihama.
Wewe ni mtu unaenda kanisani mzee.
Eh?
Unaenda kanisani, uko na utu ndani yako.
Mimi.
Eh. Juu mimi nakwambia nilikosa.
Kanisa
Sasa tumalize kwanza mzee.
usimalize, umemaliza kitambo.
Eh?
Umemaliza.
Bado.
Bado unajua sasa.
Bottom line, hizo do nililipa na I can never do anything about it. Hakuna shit naweza do bro. None.